Jeshi la Polisi Mkoa wa Mwanza linawashikilia watu sita kwa tuhuma za mauaji ya mama yao mzazi Shija Mageranya umri wa miaka 77. Ndugu wanaoshikiliwa kwa mauaji hayo ni Kashinja Dotto miaka 55, Joseph Dotto miaka 20, Magerani Dotto miaka 44, Nyanzala Dotto miaka 34, Masaga Dotto miaka 46 na Milapa Dotto miaka 30. Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari jana Juni 3 mwaka 2024, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Mwanza Wilbroad Mutafungwa amesema tukio hilo lilitokea Juni mosi mwaka 2024 katika kijiji cha Ndua, Kata ya Kasororo wilayani Misungwi mkoani humo, huku chanzo ikidaiwa ni imani potofu za kishirikina.
Majira ya saa 2:30 za usiku huko katika kijiji cha Ndua ambacho kipo katika kata ya Kasororo wilaya ya Misungwi, mwanamke ambaye anaitwa Shija Mageranya Shishi, huyu ana umri wa miaka 77, kabila lake ni Msukuma, kazi yake ni mkulima, ni mpagani. Bibi huyu alikuwa nyumbani kwake, alikuwa anapata chakula cha usiku pamoja na wajukuu zake. Akiwa anaendelea kupata chakula, ghafla waliingiliwa na mtu mmoja ambaye ana jinsia ya kiume ambaye aliwasalimia kisha akachomoa panga lenye ncha kali na moja kwa moja alianza kumshambulia bibi huyo ambaye alikuwa akipata chakula na wajukuu zake kwa kumkata sehemu za kichwani na mabegani kwa kutumia panga hilo lililokuwa na makali. Kufuatia tukio hilo, bibi huyo alivuja damu nyingi na hivyo kupelekea kupoteza maisha papo hapo. Baada ya tukio hilo, mwanamume huyo ambaye hakuweza kutambulika kwa wakati huo aliweza kukimbia na kuwaacha wale watoto wengine wakiwa wamesambaa huku wakiwa wanamshuhudia bibi yao akikata roho mbele yao. Kwa hiyo alifanikiwa kutoroka. Taarifa zilifika kwa wananchi waliokuwa jirani na maeneo hayo na hatimaye kwa jeshi la polisi, ambapo mwili wa marehemu huyo ulichukuliwa na kupelekwa hospitali ya wilaya ya Misungwi kwa uchunguzi zaidi. Chanzo cha tukio hilo ni imani potofu za kishirikina, ambapo watoto wa marehemu huyo wamekuwa wakimtuhumu mama yao mzazi kwamba amekuwa anawaroga wajukuu zake kwa kuwasababisha kupata uenda wazimu na hata vifo ambavyo vilikuwa vieleweki pale katika familia yao. Wao kwa imani potofu za kishirikina wamekuwa wakimtuhumu mama yao mzazi na hivyo kupanga njama pamoja na watu wengine ambao tunawatafuta na kuamua kumuua mama yao mzazi. Kufuatia tukio hilo, tumeweza kuwakamata jumla ya watu sita. Wa kwanza aliyekamatwa anaitwa Kashinje Dotto Masaga. Huyu ana umri wa miaka 55, ni Msukuma na mkulima mpagani. Huyu anaishi kijiji hicho cha Ndua, na huyu ni mtoto wa marehemu, ni mtoto mkubwa wa marehemu. Wa pili ni Joseph Dotto Kija, miaka 20, ni mkazi wa kijiji hicho hicho cha Ndua, na huyu ni mtoto wa marehemu, kazi yake ni mkulima. Watatu ni Magerani Dotto Masaga, miaka 44, mkazi wa Kahama, kazi yake ni mkulima, na huyu pia ni mtoto wa marehemu na ni mpagani. Wanne ni Nyanzala Dotto Masaga, miaka 34, huyu ni mkulima mkazi wa Kahangara, wilaya ya Magu, ni mpagani pia ni mtoto wa marehemu. Watano ni Masaga Dotto Kija, ana umri wa miaka 46, mkulima na mkazi wa Ndua, ni mpagani na ni mtoto wa marehemu. Wa sita ni Milapa Dotto Masaga, miaka 30, mkulima mkazi wa Ndua, naye ni mpagani, naye ni mtoto wa marehemu. Sasa watuhumiwa hawa wote wamekamatwa kwa tuhuma hizo za mauaji ya mama yao mzazi.
Na tayari jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza kupitia timu yetu maalum inayoshughulika na makosa haya ya mauaji tunaita Anti-Homicide Squad tayari iko kazini katika kuhakikisha kwamba kila mtu aliyehusika kwa namna yoyote ile na mauaji ya bibi huyu anakamatwa na anachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Wakati huo, Mutafungwa amesema jeshi hilo linawashikilia vijana wawili ambao ni Jovin Kamando miaka 26 na Kevin Raymond miaka 27 kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya Aquilina Martin miaka 17, huku chanzo cha tukio hilo ikidaiwa ni wivu wa kimapenzi.
Siku ya tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka huu ilikuwa ni majira ya saa 12 za alfajiri huko katika mtaa wa Nyamanoro Mashariki ulioko katika wilaya ya Ilemela. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tulipokea taarifa kwamba binti ambaye anaitwa Aquilina Godfrey Martin miaka 17, kabila lake ni Mhaya, kazi yake ni mkulima na mkazi wa Nyamanoro Mashariki. Tulipokea taarifa kwamba binti huyu alikutwa akiwa amefariki na huku mwili wake ulikuwa nusu uchi. Yaani nusu ya mwili wake ulikuwa uchi na sehemu nyingine ya kifua na kwenye mabega ulikuwa umefunikwa kwa nguo ambazo alikuwa amezivaa siku hiyo. Na mwili huo ulikuwa umetupwa uchochoroni kwenye huo mtaa maeneo ya kule Kilimahewa. Baada ya kukagua mwili huo tuligundua kwamba binti huyu ambaye alionekana kwamba ameshafariki dunia alikuwa na michubuko sehemu za mgongoni na kwenye mkono wake wa kushoto. Tukio hilo baada ya kukaguliwa, mwili wa binti huyo ulitambuliwa na ndugu zake ambao wote wanaishi maeneo hayo ya Kilimahewa. Na baada ya hapo mwili huo ulipelekwa katika hospitali ya Sekou Toure kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Na uchunguzi umefanyika na imeonekana kwamba yule binti alipoteza maisha, aliuawa, lakini pia kukiwa na dalili za binti huyo kuingiliwa kimwili. Uchunguzi kuhusu tukio hilo bado unaendelea, lakini katika kuhakikisha kwamba tunalifuatilia tukio hilo kwa karibu, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tumefuatilia na tumeweza kuwakamata watuhumiwa wawili kuhusika na tukio la mauaji. Wa kwanza anaitwa Jovini Kamando. Huyu ni kijana ana umri wa miaka 26, ni mkazi wa eneo hilo hilo la Kilimahewa, anafanya kazi ya kuuza samaki maeneo ya Mwaloni. Kijana huyo, zipo taarifa kwamba alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na marehemu. Lakini kijana mwingine ambaye tumemkamata anaitwa Kelvin Raymond. Huyu ana umri wa miaka 27, mkazi wa Kitangili, ambaye pia naye inasemekana alikuwa ni ana uhusiano wa kimapenzi na marehemu huyo. Vijana wote wawili wamekamatwa kuhusiana na tukio hilo la mauaji ambalo mpaka sasa chanzo cha tukio hilo, tunavyoendelea kupata taarifa mbalimbali za kiuchunguzi, inaonyesha kwamba tukio hilo sababu yake kubwa ni wivu wa kimapenzi. Binti huyo alikuwa akiishi kwa dada yake ambaye anaitwa Odeta Martin, mkazi wa hapa hapa jijini Mwanza. Mwili wa marehemu tayari umeshakabidhiwa kwa ndugu zake kwa taratibu za mazishi.
Kufuatia matukio hayo, Kamanda Mutafungwa ametoa wito kwa wananchi kujiepusha na imani potofu za kishirikina ili kuepusha kufanya mauaji kwa watu wasio na hatia, huku pia akiwataka kutoa taarifa kwa jeshi la polisi juu ya wahusika wa matukio hayo ili wakamatwe na kuchukuliwa sheria. Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.